أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك.
Safi, niko pale mwalimu, 2 22 Matendo ya Mitume nasema, enyi wanaume wa Israeli,
22 Matendo. Aha. Sikiliza, Biblia inasema enyi wanaume wa Israeli,
sikilizeni maneno haya.
Sikilizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti,
Sikiliza, Yesu wa Nazareti.
Nazareti, mtu.
Ehe. Mtu, mpe maiki. Kaka yangu, Yesu ni nani? Ni mtu.
Ni mtu, lakini si mtu wa kawaida, sio binadamu wa kawaida.
Ni mtu eh? Haya. Tutajua. Tutajua, mpe, tutajua.
Sawa sawa,
Ehe, mpe. Ehe.
Naendelea kusema mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu
Eh. Eh. Yesu amedhihirishwa na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara.
kwa miujiza na ajabu na ishara
Unanipata vizuri kaka eh? Ehe, hiyo miujiza, ajabu na ishara. Ehe.
ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake.
Eh, ambazo Mungu mpe maiki. Tunaambiwa hiyo miujiza ambayo Yesu alikuwa nayo na hizo maajabu ni Mungu ndio alifanya nini?
alizifanya.
Mpe malize. Alizifanya, ehe.
Alizifanya kwa mkono wake
Yaani Mungu alizifanya kwa mkono, kupitia mkono wa Yesu kati yenu.
kati yenu, kama nyinyi wenyewe mnavyomjua.
Eh, mpe. Kwa hivyo Yesu sasa hivi akienda akifufua mtu, sio Yesu alifufua, ni Mungu tu amefanya kupitia mikono ya nani?
Ya Yesu.
Kwa hivyo kama Mungu hatofanya, inamaanisha Yesu asingewe, na kama asingeweza atakuwa binadamu wa.
Asingeweza. Wa kawaida.
Asante. Sasa ili Yesu, nataka ufahamu kitu kimoja. Yesu ni binadamu wa kawaida kama mimi na wewe, lakini tofauti yake Yesu sisi na yeye ni kwamba yeye anapata uwezo wa kutoka kwa Mungu. Yaani Mungu amempatia ile energy, extra energy ambayo kwamba anaweza akafanya vitu tofauti na watu wengine.
Watu wengine.
Na Mungu alifanya hivyo kwa sababu kuna watu ambayo mioyo yao ni migumu, haswa haswa wana wa Israeli, sawa? Walikuwa wao hawaamini. Sasa Mungu akaona njia nzuri ya kuweza watu kuelewa kwamba kweli huyu ametoka kwa Mungu, sitampeleka hivi hivi plain tu hivi hivi kama wanadamu wengine, lazima nimpeleke na vitu ambavyo kwamba vitakuwa tofauti na wale watu wengine, ili wajue kwamba huyu ametoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Unajua mfano kama nini? Mpe huyo, mpe huyo 11:38 Yohana ya kwanza hiyo,
Nielezee,
11:38 Yohana, nzuri zaidi.
ya kwanza hiyo. Eh,
Safi, 11:38 Yohana, niko pale mwalimu wangu, nasema
eh,
Yohana 11 38, niko pale nasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake
ehe, ndiyo. Eh, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake,
akafika kwenye kaburi,
tunaambiwa Yesu alifika kwenye kaburi. Ehe, nalo mhm,
nalo lilikuwa pango na jiwe limefunikwa juu yake.
eh, endelea.
Yesu akasema,
Na jiwe limewekwa juu yake. Ehe, ndiyo, liondoeni hili jiwe.
Yesu akasema, liondoleeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki
Martha, huyu ni dada yake nani? Lazaro. Lazaro ndio ambaye amefariki. Endelea.
akamwambia, Bwana, ananuka sasa,
Akamwambia Yesu, Bwana, anamwambia Yesu, Yesu huyu ananuka sasa, maana ndiyo.
maana amekuwa maiti siku 4.
Sikiliza jawabu la Yesu, maana amekuwa maiti siku 4. Ehe.
Yesu akamwambia,
Sasa Yesu anamjibu Martha, anamwambia eh,
mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
ehe, ndiyo, mpe. Yesu anasema kumwambia Martha, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Si wa nani?
Si wangu.
Kwa sababu yeye ni binadamu wa kawaida. Tuendelee, mpe maiki utajua. Ehe.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Yesu akainua macho yake juu
Yesu, unaona, Yesu yeye ni mtu wa kawaida, lakini kwa sababu ametumwa na Mungu, anataka kwanza amuombe Mungu, Mungu amkubalie ndio miujiza ifanyike, manake vinginevyo Mungu akikataa huko itabidi Yesu aaibike. Unaona eh? Sasa angalia Yesu ananyua wapi macho juu. Endelea.
akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami Ya kuwa
Yesu akasema, Baba, endelea. Eh, endelea. Nami Nami najua ya kuwa wewe Mungu, wewe wanisikia siku zote,
wewe wanisikia siku zote, walakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria walisema haya, nalisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma.
walakini wanaohudhuria Nalisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba wewe Mpe. Kwa hivyo Yesu anafanya hayo mambo ili watu wasadiki ya kwamba yeye ametumwa na nani?
Ametumwa na Mungu.
Umenielewa eh?
Naam.
Kwa hivyo Yesu watu wajue kwamba ametumwa na nani?
Na Mungu.
Asante. Sasa tunataka tujue ni kitu gani ambacho Yesu alikuwa anataka akifanye ili watu wajue kwamba ametumwa na Mungu. Mpe. Lakini tunakuta kwanza amemwomba nani?
Mungu.
Tuendelee.
Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, Njoo huku nje.
Akatoka nje yule aliyefariki, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na usoni wake Wamefungwa leso.
yule amefungwa leso.
Yesu naye Yesu akawaambia, mfungulieni, Mkamwache aende zake.
akawaambia, mfungueni, mfungueni mkamwache aende zake. Mpe maiki. Kwa hivyo Yesu yeye uwezo hana, sawa?
Yes.
Lakini amemwomba nani?
Mungu.
Mungu alipomkubalia ndio yule mtu akafanyaje?
Akafufuka.
Ndio maana nikakutolea 2:22 kwamba Yesu vile vitu vyote vinafanyika ni Mungu ndiye anayefanya, lakini kupitia nani?
Kupitia kwa Yesu.
Kwa hivyo na maana kama Mungu akigoma kule kwamba mimi sitafanya, na maana Yesu hatafanya nini?
Hataweza.
Asante. Wewe sasa hivi ukimwomba Mungu kitu ambacho hakiwezekani alafu Mungu akubali, sawa? Sawa?
Ndio.
Kwa hivyo wewe utakuwa sio binadamu wa kawaida.
Huenda ikawa.
Wewe sasa hivi hapa tulipo ukimwomba Mungu kitu ambacho Mungu amekukubalia kwa rehema zake, kwa sababu amekuta pengine huyu mtu ni mcha Mungu sana, sawa?
Okay.
Alafu Mungu akukubalie, sio? Itakuwa tayari wewe ushakuwa mwana wa Mungu.
Bwana nitaendelea kuwa mimi yule
mtu wa kawaida eh? Kwa hivyo Yesu kukubaliwa kwake, amekubaliwa na Mungu kwa sababu ili watu wamwamini kwamba ametumwa na nani?
Na Yesu.
Na Mungu. Lakini yeye
sio Mungu.
Sio Mungu wala
binadamu wa kawaida.
Sio Mungu wala nani? Yeye ni mtu wa kawaida.
Yeye sio mtu wa kawaida kwa sababu Mungu anayemtumia.
Sio mtu wa nini? Ngoja, sio mtu wa nini?
Wa kawaida.
Mpe huyo. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Leo tutajua ni mtu wa kawaida ama si mtu wa kawaida. Hebu kila Muislamu ainue mkono juu. Takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Hebu tulia kidogo. Ndugu zangu Waislamu.
Malaika Jibril kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha Qur'ani isiweze kubainisha siku ya kusanyiko. Qur'ani isiongee siku ya kusanyiko ni siku gani. Waende Waislamu waseme sisi tunaenda Alhamisi, wengine waseme sisi tunaenda Ijumaa. Hivi ikiwa hivyo, haya maneno kweli yametakuwa yametoka kwa Allah eh? Hebu mpe wewe kwanza nipate raha mimi duniani. Hebu hiyo kitabu cha nini, Yeremia 31:31, kisha nishuke haraka haraka, twende.
Yeremia 31.
Ehe, Kuna mahali nataka niingie haraka haraka nipeane maiki.
Haya, Katika maeneo inasema, angalia, siku zinakuja,
Twende. Ehe, ndio Biblia inasema angalia, siku zinakuja, ndio Tena maneno hayo sio mimi nasema, wala msemaji wala Wasabato.
asema Bwana.
Mungu ndio anasema tuangalie siku zinakuja. Asante, twende.
Nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli.
Ehe, Mungu anasema atakapofanya agano jipya. Rudia tena hiyo andiko.
Inasema nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli
Ndio. Ehe, Mungu anasema atakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli, ndio.
Na nyumba ya Yakobo ya Yuda.
Ehe, ndio.
Inasema Si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao.
Ehe, Subiri sasa. Mungu anasema nitakapofanya agano jipya, sio agano nililolifanya na baba zao. Kwa hiyo kuna agano Mungu anataka kulifanya jipya, anataka kubomoa agano lile ambalo walilifanya na baba zao. Agano gani?
Hilo? Twende.
Inasema katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja.
Aha, ndio, asante. Subiri sasa, hilo agano la kitambo hilo ambalo walifanya na baba zao, hawa wamelivunja. Baada ya kulivunja agano, Mungu sasa anataka kufanya agano jipya. Twende.
Inasema ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
Aha, ndio, asante. Asema Bwana, teremka.
Inasema bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli.
Bali agano hili, subiri sasa, lile agano la kitambo ambalo lilivunjwa, sasa Mungu anataka kufanya agano lingine na nyumba ya Israeli. Twende.
Inasema ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu
Aha, asante. Ndio, Mungu anasema atatia sheria yake ndani ya watu wale na katika mioyo yao.
ndani yao na katika mioyo yao nitaandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Ndiyo. Aha, naam. Asante sana. Kwa hiyo tunaona kuna agano ambalo walifanya na baba zao, Mungu alikuja akaliondoa agano, anakuja kutengeneza agano jipya, na agano hili jipya litakuwa imara. Wapi analitengeneza? Hebu kitabu cha Waibrania 4:4 4:4.
Waebrania 4:4.
Aha, raha ya Biblia hiyo, Sabato.
Acha nifike mwenye raha.
Aha, 4:4.
Waebrania 4:4. Sadakta mwalimu inasema kwa maana amenena siku ya saba mahali fulani hivi
Ndiyo, kwa maana Mungu amezungumza siku ya saba mahali fulani. Tena kwa mujibu wa andiko hilo, hapo mahali hapakutajwa.
kabisa.
Mungu anasema amenena siku ya saba mahali fulani. Ndiyo.
Mungu alistarehe siku ya saba
Ehe, Mungu alistarehe siku ya saba.
akaziacha kazi zake zote, na hapo hapo hawataingia rahani mwangu.
Asante. Ehe, Mungu anasema kuna watu ambao hawataingia rahani mwangu. Ndiyo.
Basi kwa kuwa neno hili
Basi kwa kuwa hili neno hili, ehe,
limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo,
kuna watu watakaoingia humo. Ndiyo.
na wale waliohubiriwa habari ile ya zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao
Ehe, kuna watu ambao walihubiriwa neno hilo zamani hawakuingia rehani kwa sababu watu hao walikuwa wamemwasi Mungu.
kabisa.
Maliza. Ehe, ndiyo.
Inasema aweka tena siku fulani anayo.
Ehe, mpe sasa. Kuna agano Mungu alilivunja. Hebu ongea na maiki.
Naam.
Agano ambalo walilifanya na baba zao, Mungu akalifanyaje?
Naam. Akaifunza.
Kisha Mungu akaweka agano jingine jipya, si ni kweli?
Naam. Ni ukweli.
Mungu aweka tena, Mungu aweka tena siku fulani. Hiyo siku unaijua?
La.
Haijui, haijui. Yaani baada ya agano la kale kuvunjwa, Mungu anakuja anabomoa agano lile, anaweka tena agano imara. Biblia inasema Mungu aweka tena siku fulani. Hiyo siku haikutajwa. Mpe sasa nikuonyeshe. Hebu Qur'ani wewe sasa, tunaenda maeneo, sura ya 62 pasua yake ya 9, nisikie raha duniani mimi.
Qurani sana sura 62 62 9
Baada ya Biblia kukosa kuweka siku hadharani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah akaja kumwambia hawa wasipate tabu, hawa wasihangaike kuitafuta siku hiyo, siku yenyewe ndio hii.
kabisa kabisa.
Twende sasa. Ehe, nini hapa sasa?
Inasema enyi mlioamini
Wanatajwa watu maalum. Hasani, toka wewe. Kuna watu wanatajwa hapa, na hawa watu wakitajwa, kuna watu hapo hawaingii. Mungu anazungumza na watu wake. Tena aya hizi katika Qur'ani zimekuja mara 90.
kabisa.
Ya ayyuhalladhina amanu, hicho ni kitengo maalum, na hawa ndio waliandaliwa pepo ya Allah.
Amani.
Mungu anaongea nao, anawaambiaje? Twende.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa anayo.
Asante. Hebu mpe sasa. Kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku gani?
Siku ya Ijumaa.
Takbir! Mpe aendelee. Ehe,
Inasema Kiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
ndio. Asante. Ehe, teremka, acheni kuuza nyie.
Kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua.
Asante. Ehe, ndiyo basi, mpe tena.
Ikiwa mnajua hivi basi fanyeni. Anayo.
Kwa mujibu wa Uislamu, sisi huwa kila siku tunafanya ibada kwa mujibu wa Qur'ani, lakini kuna siku moja inaitwa siku ya kusanyiko.
Naam.
Waislamu wanakusanyika kwenda katika msikiti kupata habari za wiki. Qur'ani inasema siku gani?
Ijumaa.
Sabato siku gani?
Haijabainisha.
Haijabainisha. Sasa wafuasi wanaosema tunaifuata Sabato, hebu nikushaurini tu kitu kimoja. 4:16 Luka, nikushaurini tu kitu kimoja. Hapo ndio mnapoteleza, hapo ndio mnateleza. Wewe anzia 14 apate raha huyo.
Au upate raha duniani.
Ndio.
4:14 inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote na kando kando.
Aha, asante. Ndio. Aha.
Naye alikuwa akifundisha
Naye Yesu alikuwa akitoa elimu,
katika masinagogi yao,
alikuwa akifundisha katika masinagogi yao. Teremka,
akatukuzwa humo na watu wote.
maliza.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Akaenda Nazareti, hapo ndipo alipopata malezi yake.
Na siku ya Sabato
Mpe sasa, siku gani hiyo?
Siku ya Sabato.
Siku gani?
Siku ya Sabato.
Mpendelee. Ehe, ndio
inasema, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
kama ilivyokuwa kawaida yake. Mpe sasa.
Anayo.
Yesu si alikuwa anaabudu siku gani?
Naam. Siku ya Sabato.
Kwenye nyumba gani?
Hekaluni.
Rudia tena, rudia tena. Hiyo hekaluni uko sawa? We ako sawa hekaluni?
Sadakta.
Hebu rudia tena nipate raha mimi.
Inasema Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Ndio. Aha, ndio. Mpe sasa.
Anayo.
Imetajwa nyumba ya kuabudia hapo, inaitwaje?
Sinagogi.
Kwa hiyo kila inapofikia siku ya ibada, siku ya Sabato, Yesu anaenda kuabudia wapi?
Kule kwenye sinagogi.
Nini maana ya sinagogi?
Ni jengo ambalo la kuabudu.
Mimi nakubaliana na wewe, ni hekalu.
Hekalu. Hekalu. Naam.
Sasa kwa mujibu wako wewe na wangu mimi na Biblia, tuamini nini?
Naam. Tuamini Biblia.
Hebu mpe sasa, tuonyeshe, tuonyeshe. Yaani Yesu katika sinagogi, halafu hawa Sabato Jumamosi wanaenda kanisani. Sasa hivi ni vitu hivi tofauti. Mpe asome mwenyewe rafiki yangu.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Ehe. Hapana, soma vizuri, kanisa la Wayahudi. Soma vizuri, soma vizuri.
Sinagogi tafsiri lake msikiti wa Wayahudi.
Ehe, tafsiri yake wa kumbe Wayahudi walijenga nini?
Sinagogi ambayo ni msikiti.
Baada ya siku Yesu alipokuja siku ya Sabato, Yesu akaingia wapi?
Msikitini.
Siku gani?
Siku ya Sabato.
Kumbe Sabato inatakiwa watu waende wapi?
Msikitini.
Na wewe unaenda wapi?
Hekaluni.
Inna lillahi. Wewe huendi hekaluni bana, hekaluni wewe huendi hekalu. Sawa, uko sahihi. Hebu 17:1, lakini huendi huko wewe. 17:1 Qur'ani. Mjanja huyo anasema huko 17 aya yake ya kwanza Qur'ani.
Aya 17 aya yake ya kwanza inasema inasema hivi: utukufu ni wake yeye ambaye alimpelekea mja wake usiku mmoja tu
Ehe, haraka haraka, ndiyo ndiyo. Ehe, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teremka
kutoka msikiti mtukufu wa Maka
kutoka msikiti mtukufu wa Maka,
mpaka msikiti mtukufu wa Baitul Muqaddas Palestine.
ehe, Baitul Muqaddas iliyoko Palestina. Hili ndio hekalu. Kwa hiyo ukitaja msikiti na hekalu umetaja jengo moja. Kwa hiyo ndugu yangu, leo ulienda hekaluni ama msikitini?
Leo hatujaenda.
Ulienda hekaluni ama msikitini? Kidogo tu. Ulienda hekaluni ama kanisani?
Leo sijaenda, kesho.
Unaenda kesho.
Naam.
Kwa hiyo sabato yako ni kesho.
Naam.
Uko na andiko sabato ni Jumapili?
La.
Hakuna. Sasa kinachokuzuia wewe usiwe Muislamu nini?
Naam.
Kinachokuzuia, kinakusukuma usikubali Uislamu ni kitu gani?
Ni kulingana na msingi ambaye nimewekwa kwenye Biblia.
Nani huyo amekuweka huo msingi kwa Biblia?
Yule mlinzi wangu wa Biblia, Pastor.
Nani huyo? Kwa hiyo mchungaji ndio alifanya mambo.
Naam, akanifunza Biblia ile ambaye nafaa kufuata.
Ehe, 56 kitabu ni cha Yeremia. Anasema mimi sina tabu. Jamani, msilaumu mie. Mimi sio mimi.
Anasema si yeye.
Kuna mtu ambaye amenifundisha hii imani na nikaikamata imani hii. Sasa huyo nani? Akasema ni mchungaji. Hebu twende katika haya maeneo kisha nifanye jambo kidogo.
Kitabu ni cha Isaya.
Yeremia wewe, Isaya ndio.
Isaya ama Yeremia?
Isaia.
Isaya. 50 ngapi?
Yeremia 56.
Inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Watu wangu Hebu mpe kwanza.
Anayo.
Mungu anasema watu wangu wamekuwa Hivi wewe ni mtu ama ni kondoo?
kondoo. Mimi ni mtu.
Sio kondoo.
Kondoo alifananishwa na mtu.
Wewe sasa Kwa hiyo wewe ni
ambaye ni mimi. mfuasi wa Kristo.
Wewe ni mtu ama ni kondoo?
Mimi ni mtu kulingana na Biblia imefananishwa na kondoo.
Kwa hiyo hebu weka wazi.
Naam.
Wewe ni mtu ama ni kondoo?
Mimi ni kondoo.
Inna lillahi. Sasa ungekuwa asubuhi si ningekupeleka pale nikapata hela wewe. Nikapata fare ya kunirudisha nyumbani. Anasema yeye ni kondoo. Hebu mpe amalize twende.
Nasema Watu wangu.
wewe na hatari. Kwa hiyo kesho tutamwahirisha pale chini.
Sana.
Tena bei imepanda.
Bei imepanda. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Ndio. Aha.
Wachungaji wao.
Mpe sasa. Wakina nani hao?
Wachungaji.
Wakitajwa wachungaji ni wengi ama ni mmoja?
Wengi.
Wote ama sio wote?
Wengi.
Wote ama sio wote?
Si wote.
Amehepa. Maliza andiko.
Inasema Wachungaji wao wamewapoteza.
nini? Wachungaji wao Mpe sasa.
Anayo.
Kumbe tatizo lilitoka kwa nani? Hiyo shida hiyo imetokea wapi?
Hamna shida.
Ameona huko mbele hakuendeki. Hebu kidogo mzee Adam, nataka kusikia sauti nono, sauti ambayo imeenda shule. Maana akizungumza mzee napata raha duniani. Hebu uzungumze kidogo nipate raha duniani. Chukua maiki.
Naomba pia nizungumze kidogo.
Bismillah. Wewe Mutabrigo.
Naam.
Mimi ni kwamba siku ya tatu harusi wewe. Karibu bana. Sasa ujue kabila naitwa Kalenjini.